Infinix, the future is now.
Moja kati ya vitu ambavyo vinasaidia kukuza muziki katika sehemu yoyote duniani ni wasanii wakubwa kuwasania wasanii wadogo. Mtu anapokuwa amefanikiwa, then anafungua record label yake ambayo inakuwa inawasaidia wasanii hao. Na tumeshuhudia hiki kikitokea duniani kote, na ndio maana kuna record label kubwa za wasanii wakubwa ambazo zimeanzishwa Marekani, kina Lil Wayne, Jay-Z na wasanii wengine wakubwa. Wamewasaidia wasanii wengi sana ambao sasa hivi ni wasanii wakubwa kupitia record label hizo ama kupitia makampuni hayo ambayo wameanzisha. Na hiki ni kitu ambacho huwa kinafanyika pia hapa nchini Tanzania. Tumeshuhudia wasanii, maproducer wakubwa, kwa mfano enzi zile mtu kama P-Funk Majani alipokuwa na Bongo Records aliweza kusaidia wasanii wengi sana, watu kama kina Juma Nature, Solo Thang, J Mo na wengine wengi, Daz Nundaz. Bila mtu kama P-Funk Majani ingekuwa sio rahisi kwa wasanii hawa kuweza kuwa na majina. Desturi hii ya wasanii ama producer kuwa na record label zao ni kitu ambacho kimezoeleka sana, na morali hii kwa hapa Tanzania sasa hivi imekuwa kubwa, na nafurahi sana kuona kwamba wasanii ambao wamefanikiwa wameamua pia kujiweka mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba wanawasaidia wasanii wengine. Ilianza kitambo tu, mtu kama Madee yeye anafahamika wazi kwamba ndiye ambaye alimshika mkono Dogo Janja na amemshika mkono hadi leo, hadi amekuwa msanii mkubwa huyu ambaye tunamfahamu. Mtu kama Mwana FA aliweza kumshika mkono Maua Sama kutoka kule Moshi baada ya kupenda kipaji chake na kuamua kumsaidia. Watu kama Navy Kenzo ambao wao walianzisha record label ya The Industry ambao bahati mbaya haikuendelea vile ambavyo inatakiwa, alisaidia watu kama kina Rosa Ree. Rosa Ree leo hii ni msanii mkubwa na anafanya vizuri sana kwenye muziki. Angalia, aliwasaidia kina Celine pamoja na Waidadi ambao hawa hata hivyo pia na wenyewe waliendelea kivyao, japo hatuwasikiki hivyo, lakini bado wanafanya muziki. Angalia mtu kama Vanessa Mdee kupitia Mdee Music ambapo alisaidia pia, amsaidia mdogo wake, lakini pia amsaidia mtu kama Brian Simba kuweza kumpeleka mbali. Lakini hivi karibuni record label kubwa kabisa ambayo imefanikiwa kuweza kuzalisha watu wengi zaidi na ambao sasa hivi ni majina makubwa ni record label ya Diamond Platnumz, WCB Wasafi, ambayo tunafahamu kwamba ndiyo ambayo ilimtoa Harmonize, Rayvanny, Mbosso, Lavalava na sasa hivi akiwa amemtoa Zuchu. Na vile vile ongera sana pia kwa Ali Kiba, naye pia alichukua jitihada hizo za kuanzisha Kings Music ambapo aliweza kutambulisha talents kama za K-Tuga, Chidi, Kelly ambaye of course alikuwepo lakini akajoin na msanii mwingine ambaye anaitwa Tommy Flavour. Kwa hiyo huo mzuka sasa hivi inapendeza kuona kwamba wasanii mbalimbali wakubwa wamekuwa na mwitikio kuhakikisha kwamba wanawasaidia wasanii wachanga. So tuongee kuhusiana na hizi signings za hivi karibuni ambazo zinafahamika zaidi kwa sasa, ambapo Diamond Platnumz amemsainisha msanii aitwaye Zuchu. Huyu ni binti wa Khadija Kopa, malkia wa mipasho nchini Tanzania. Na Zuchu kikweli ni mwanamuziki ambaye amekuwepo hapo WCB kwa kipindi kirefu sana kabla ya kuwa official. Alikuwa anapikwa kwa kipindi kirefu, kwa takriban miaka 4. So unaangalia jinsi ambavyo alikuwa mvumilivu sana kuweza kuvumilia kuhakikisha kwamba anafikia kile ambacho anataka kukipata. Na Diamond Platnumz katika mahojiano ambayo ameyafanya jana wakati wa kuzindua EP ya Zuchu amesema jinsi ambavyo Zuchu amekuwa mvumilivu, amewaona wasanii wengine wakipita pale pale akiwepo yeye wakitambulishwa, lakini yeye bado hakuwa ametambulishwa. Amenolewa kwa kipindi kirefu sana na sasa hivi ametolewa, na ndio maana imekuwa rahisi kwamba tayari ametoka, uwezo ni mkubwa kwa sababu amepikwa kwa kipindi kirefu, lakini pia kwa sababu amekuwa chini ya uangalizi ya walimu wazuri akiwemo Diamond mwenyewe, ni rahisi sana kuweza kuonekana tayari kama ni msanii mkubwa. Na unaona jinsi ambavyo mwitikio wa Zuchu ulivyokuwa. Na jana nilibahatika kuona live performance ambayo alikuwa anaifanya, ambayo ilirushwa live, ya kutambulisha EP yake. Msichana huyu anaimba kwa kweli, ameiva na ana future kubwa sana mbele yake ya kimuziki. Sasa kitu ambacho napenda kukiongelea sasa hivi, morali hii kwa kweli ni nzuri sana ikiwepo kwa wasanii wengi zaidi. Big up sana kwa Diamond Platnumz, nikianza na yeye kumzungumzia Zuchu.
Ni kwamba angalia jinsi ambavyo dedication aliyoitoa Diamond katika kuhakikisha kwamba Zuchu anafanikiwa. Na of course Diamond amekuwa akifanya hivi kwa kipindi kirefu, kwamba anapokuwa anamtambulisha msanii huweka mambo yake mengine yote pembeni na uconcentrate zaidi katika hicho ambacho kiko mbele yake, kutambulisha ngoma za msanii huyu, kuandika hiki, kuweka picha hii, kuweka video hii, kuhakikisha kwamba jamii, mashabiki wake wanampokea kiurahisi zaidi. Kwa hiyo unaona huu ni upendo ambao unakuwa unawazunguka hawa wasanii wakubwa kwa kipindi hicho ambapo wanapokuwa wanataka kumtambulisha msanii fulani, kama hivi ambavyo Diamond sasa hivi yupo na Zuchu. Amededicate kila kitu chake sasa hivi kuhusiana na Zuchu. Of course amewekeza fedha nyingi, unajua kufanyika video, branding, nguo, sijui ni nini, ni uwekezaji mkubwa sana unafanyika. Ni kama vile ambavyo mzazi anapoamua kumsomesha mwanae, haimuumi kwa sababu anajua baadaye atakuja kuwa na faida gani. Na ndivyo ambavyo roho huwa inakuwepo kwa msanii au kampuni ambayo inataka kumsainisha msanii na kumsainisha na kuanza kumpromote na kuwekeza fedha nyingi sana kwake. Japo hii huwa ni biashara, lakini sio kila mmoja anaweza kuwa na moyo wa aina hiyo. Kwa hiyo ukiangalia jinsi ambavyo Diamond amewekeza nguvu, fedha, akili, kila kitu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Zuchu ana pick up, ni kitu cha kusifiwa sana. Lakini pia nimpongeze Harmonize ambaye naye hajachelewa. Nafahamu kwamba muda mfupi tu alikuwa moja kati ya wasanii ambao wamesainishwa na label ya WCB. Kuondoka kwake kulisababisha mtafaruku kidogo, maneno ya hapa na pale, lakini mwisho wa siku ni kwamba alikuwa ashakuwa mtu mzima, ashakuwa mkubwa, naye anahitaji kwenda kuanzisha empire yake, na ndio hivyo sasa hivi yuko na Konde Boy na hajachelewa sana. Ndio maana tayari sasa hivi pia naye ameweza kumtambulisha msanii wake mpya aitwa Ibraah, ambaye tayari amekwishaachia wimbo wake uitwao Nimekubali. So ni kitu kizuri sana. Pia angalia page ya Harmonize sasa hivi ilivyo, ni kwamba amededicate pia mambo yake sasa hivi yote kumpromote msanii wake huyu. Ameweka vitu vyake pembeni kwa muda kuhakikisha kwamba mashabiki wanamfahamu Ibraah. Amekwisha toa ngoma yake hiyo, pengine video itatoka hivi karibuni. Kwa hiyo unaona pia naye amefanya kile kile kuhakikisha kwamba amewekeza fedha zake kuhakikisha msanii huyu anatoka. Kwa hiyo kuna masuala branding, kuna masuala ya nguo, kuna masuala mengi sana ambayo yanahitaji fedha ambayo yanafanywa au ambayo tayari amekwisha fanya kwake. Kwa hiyo ni jambo zuri pia kuona kwamba tayari Harmonize pia kupitia jina lake naye ametambulisha msanii mwingine mpya Ibraah. Tunamfahamu leo hii. Naamini amechukuliwa kwa sababu ana kipaji, na nimesikiliza wimbo wake, nimekubali, naona kabisa kwamba ni kijana mwenye kipaji. Kama akiendelea kuwa na nguvu, kuendelea kuwa na bidii, kuendelea kujituma zaidi kuhakikisha kwamba anaandika nyimbo nzuri, bila shaka baada ya mwaka mmoja, baada ya miaka miwili, tunaweza kuwa na msanii mwingine mkubwa sana ambaye ametolewa na msanii mwingine. So morali kama hii inafurahisha sana na inaipeleka Bongo Flava mbele, kwa sababu msanii mkubwa anamshika msanii mdogo mkono, anampeleka mbele, jamii inamkubali, anasimama mwenyewe. Lakini pia wiki hii pia Barnaba naye ametambulisha msanii wake kupitia lebo yake ya High Table Sound ambaye anaitwa Nas Bam, wimbo unaitwa Raha. Naye vile vile Barnaba amekuwa na morali hii tangu kitambo kwa kweli, kufungua studio yake, kuanzisha record label yake ambapo anasainisha wasanii na anawasaidia kwa hali na mali. Tunaona jinsi ambavyo amekuwa akifanya hivyo, na sasa hivi amemleta huyu msanii mpya aitwaye Nas Bam. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona kwamba morali hii ambayo wanaionyesha wasanii waliokwisha fanikiwa, wasanii ambao tayari wana fan base, wanatumia nguvu yao kuweza kuwashika mikono wasanii wachanga na kuwatambulisha katika ulimwengu wa muziki hapa nyumbani Tanzania. Ni kitu kizuri sana na kinahitaji moyo, kwa sababu kuna wasanii wengi sana wamefanikiwa, wana fedha, lakini hawajawahi kufanya hivyo, hawajawahi kuonesha nia ya kumsaidia msanii mmoja mchanga, akamchukua, akamtoa na akawekeza fedha nyingi kwake. Nimetaja wachache tu, lakini sio wote. So imagine kama wasanii wote ambao wamefanikiwa wangekuwa na morali hii ya kuweza kuhakikisha pia wanarithisha mikoba yao kwa wasanii wachanga na kuwekeza fedha zao nyingi, nguvu zao nyingi katika kusaidia vipaji vipya. Imagine tungeweza kufika wapi? Tungekuwa na wasanii wengi sana wakubwa ambao wangeifanya Bongo Flava iwe na wasanii wakubwa wengi zaidi. Kwa sababu nilichogundua, tukichukulia tu mfano wa Diamond kwa mfano, angalia jinsi ambavyo akimshika msanii hata kama hakuwa anajulikana, anavyogeuka kuwa msanii mkubwa kabisa.
ambaye anaweza akasimama mwenyewe hata baada ya mwaka mmoja au baada ya miaka miwili. Angalia Mbosso alipo sasa hivi, angalia Rayvanny alipo, angalia alichokifanya kwa Harmonize ambacho leo sasa hivi kimemfanya awe na nguvu ya kuweza kusaidia wasanii wengine. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, na hii morali kama ikiweza kuzaliwa katika mioyo ya wasanii wengi hapa Tanzania, maana yake ni kwamba wasanii wengi wataibuka kutoka katika hizi empire ambazo tayari zina mtaji wa mashabiki. Kwa sababu kilichopo ni kwamba tunafahamu kwa Ali, kwa mfano Alikiba na Kings Music, wasanii wake wote wanapewa support na mashabiki wake wa Alikiba ambao wamekuwa nao kipindi kirefu. Msanii anaposainishwa katika empire hizi kubwa za wasanii na mashabiki, tayari wanakuwa na uhakika wa mashabiki ambao tayari wanasubiri tu kazi zitoke na wanawasupport. Sasa kama kukizalishwa empire nyingi na ambazo pia zikawa zimeshika mkono wasanii wachanga wengi, maana yake hizi empire zitakuzalisha wasanii wengi wakubwa na kuifanya industry ya muziki wa Bongo Flava iwe na wasanii wengi wakubwa zaidi, tofauti na ilivyo sasa. Tunahitaji wasanii wengi wakubwa kama ambavyo Nigeria ilivyo, wanatuzidi hawa jamaa, kwa sababu hiki ambacho kinafanyika sasa, kinachofanywa na hawa wasanii niliowataja, kimefanywa kwa kipindi kirefu sana na kwa mitaji mikubwa mno, na sometimes kinafanywa na watu ambao hata sio wanamuziki, kinafanywa na mtu tu ana passion na muziki, ana fedha zake, ana ule moyo wa kusaidia, basi anajitokeza anaanza kusaidia wasanii. Kwa hiyo ni wapongeze sana kikweli wasanii hawa wakubwa ambao kwa hivi karibuni tunazungumzia wao, Diamond kumsainisha Zuchu, Harmonize kumsainisha Ibraah, lakini Barnaba pia kumtambulisha Nasbam. Support kubwa sana tuwape ili kuhakikisha wasanii hawa wanakuwa wakubwa zaidi. Na vile vile tunasubiri sasa pia kazi ya Tommy Flavour, kazi ambayo itatoka chini ya Kings Music, msanii ambaye alisainishwa na Ali Kiba. Naye kwa kweli nimpe pongezi sana Ali kwa kuwa na huu moyo pia wa kusaidia vijana wengine. So shout out sana kwao, na kwa wale wengine pia ambao wana nia ya kufanya hivi wasikate tamaa, waone kwamba ni kitu kinachowezekana na kitu kinachohitajika sana.